Mabaki ya matatu hizi mbili zilizohusika katika ajali mbaya ya barabarani jana jioni katika eneo la Mavueni, kaunti ya Kilifi, yakiwa katika kituo cha polisi cha Kilifi. Ajali hiyo ambayo ndiyo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika barabara hiyo katika siku za hivi karibuni ilisababisha vifo vya watu 7 huku wengine 29 wakijeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya Kilifi kwa matibabu.
5 lost their life on the spot and 2 lost their lives as we were giving them first aid in the hospital. The progress of the patients currently is not that bad. We've managed to refer 5.
Jamaa na marafiki wa waathiriwa wakifika katika hospitali hii baada ya kupata ripoti ya ajali hiyo. Nashon Kimari, mmoja wa waathiriwa, alikuwa akisafiri kuelekea Mombasa kwa shughuli za kibiashara wakati ajali hiyo ilipotokea.
Nilikuwa kwenye simu tu naangalia mambo yangu, nilikuwa nasoma soma mambo ya siasa kwenye simu, ndiposa hii ajali ikafanyika. So exactly siwezi kukwambia hii ajali ilifanyika mahali fulani. Mimi nilikuja kujiona nikiwa niko hapa.
Kulingana na waziri wa afya katika kaunti ya Kilifi, idadi ya abiria waliokuwa kwenye matatu hizi ilikuwa imepita, kwani kulingana na sheria matatu zapaswa kubeba abiria 14. Haya yanajiri huku watu wengine watatu wakifariki katika ajali ya barabarani eneo la Kangu katika barabara ya Embu kuelekea Mwea. Ajali hiyo ilihusisha pikipiki mbili. Miili ya waliofariki ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kibugi. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.